Mtazamaji bwana, baada ya Mwijaku kumshukuru Harmonize moja kwa moja, Harmonize naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameenda ameiona hiyo posti na akaenda kuweka maoni katika comment section pale. Harmonize amekuja kumjibu Mwijaku. Kwa mujibu wa Harmonize bwana, ameandika kwamba thanks a lot. Ni kwamba huyu Mwijaku alimshukuru Harmonize kwa kumpa fursa mjini hapa. Amempa fan base, ameitumia kwa ajili ya kutengeneza fedha. Kwa hiyo basi moja kwa moja amemshukuru. Hii ni kuelekea katika uzinduzi wa gorofa lake Mwijaku, ambapo mwenyewe anadai kwamba gorofa hilo lina thamani ya shilingi bilioni 4.3 za Kitanzania. So baada ya kushukuriwa, Harmonize ameandika hapa thanks a lot DC, wewe ni mpambanaji sana, all the best today. Akamtaga hapo Mwijaku, akaka emoji ya kopa na kushukuru. Wadau hapa wamekuja pia kuweka maoni yao. Kuna mtu amesema kwamba bwana Harmonize, mashairi yamekujaa kichwani, yamekaa kuisha kutuimbia tu hit after hit, hakuna kama wewe Tanzania nzima. Kuna mtu hapa amekuja kumsifia Harmonize baada ya kucomment katika page ya Mwijaku. Mambo hayo. So Mwijaku ni kwamba amemshukuru sana Harmonize kwamba ni moja kati ya watu ambao katika watu ambao amemshika No Town, basi mmoja wapo ni Konde. Naam, bwana mtazamaji, nadhani utakuwa unaelewa kwamba Mwijaku bwana ni moja kati ya watu ambao utasema vitu vingi, lakini at the end of the day lazima uweke wazi kwamba Mwijaku ni hard working, yani ni mtu ambaye anajituma kweli kweli. Yani katika swala la kazi, huyu jamaa anafanya kazi, haangalii mtu usoni, haogopi kwamba eti watu watamchukuliaje, watu watamdharau, watampuuzia, hana aibu. Umeona bwana, hiyo ni moja kati ya sifa nzuri za Mwijaku. Ukiachana mambo mengine ya kidwanzi ambayo anafanyaga mitandaoni ambao watu wanaona kama vile jamaa anajichetua, lakini at the end of the day lazima ueleze kwamba Mwijaku bwana ni very hard working, na mwisho wa siku of course anapata pesa. Sasa basi katika suala la kutengeneza fedha bwana Mwijaku na creativity ambayo yuko nayo katika suala zima la kutengeneza content ni kwamba at the end of the day bwana, matunda ndio hivyo kama hivyo, ni kwamba Mwijaku bwana anajenga majumba sio kawaida. Hivi karibuni tu nakumbuka kama ni mwaka jana mwishoni mwishoni aliintroduce site yake nyingine, na of course hakupoteza muda akaanza ujenzi na tayari ule ujenzi bwana umeshakamilika. Na kama kawaida bwana Mwijaku akishakamilisha jambo, kwa mara ya kwanza alikuwa very humble kujenga lile gorofa kule Kigamboni. Alikuwa very humble akafanya uzinduzi na kila kitu safi, lakini hii mara ya pili bwana gorofa hili lingine ambalo ni kubwa zaidi na lina space, ni kwamba bwana huku hajawa humble kabisa bwana, ameanza kuwajia juu watu anawachana kwamba bwana jengo lake lina thamani ya zaidi ya bilioni 4.3 za Kitanzania. Bwana anadai kwamba ni jumba la thamani kweli kweli, na amekuwa akiwatambia baadhi ya watu ambao ni wapinzani wake. Lakini pia ukiachana na hayo yote, at the end of the day Mwijaku bwana ametoa shukurani, ametoa dedication, yani ametoa pongezi, amewashukuru baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimsupport kwa muda mrefu. Unaelewa eh? Yani Mwijaku bwana yeye mwenyewe ametoa support, ameshukuru kwa support ambayo amekuwa akiipata almost on a daily basis, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakimpa madili, wamekuwa wakimpa ubalozi. Kuna makampuni ambayo amekuwa akirahisisha sana maisha ya Mwijaku na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo amekuwa akikusanya pesa nyingi. Kwa hiyo sasa katika uzinduzi wa jengo lake bwana akawa anatoa shout out kwa kila mtu ambaye amekuwa naye Bennett kwa miaka yote hii, kwa kila mtu ambaye amekuwa akimsupport yeye Mwijaku kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So ni moja kati ya moment nzuri sana zinaonyesha kwamba jamaa pamoja na mafanikio ambayo anayoyapata anaonyesha appreciation kwa watu ambao wamekuwa wakimshika mikono. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimewafurahisha watu wengi, na ametoa shout out, ametoa pongezi kwa watu wengi mpaka kwa Diamond mwenyewe. Lakini pia vile vile kuhusiana na hii issue tunafahamu kwamba jengo lake lile la mwanzo ambalo alilijenga Kigamboni alisema kwamba ni jumba la bilioni 1.3. Sasa this time around anasema kwamba hii nyumba yake nyingine sasa imevunja rekodi, anadai kwamba ni ya bilioni 4.3. Mwijaku bwana anakuambia kwamba jengo lake lingine hili nalo pia vile vile sio la kitoto, ni jengo la gharama kweli kweli. Bilioni 4 zimelala hapo. Na mtu wa kwanza kabisa ambaye Mwijaku ameenda kumuonyesha hili jengo mara tu baada ya kumaliza alikuwa ni mama yake mzazi. Kwa hiyo Mwijaku bwana alimpeleka mama yake kwanza akakague nyumba, ni jumba la ghorofa 2 juu. Umeona bwana?
Kwa hiyo bwana akampandisha, akamuingiza mamake ndani, akamwonyesha dining, sebule, vyumba, akampandisha juu, akamwonyesha chumba chake yeye mwenyewe Mwijaku, choo, balcony na kila kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni momenti nzuri sana kuiona jinsi ambavyo Mwijaku alivyokuwa anamuonyesha mamake mjengo. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo ni kwamba Mwijaku amekuwa akimuelekeza mamake kwamba kuhusiana na swala la furniture bwana amepewa bure na moja kati ya kampuni ambazo anafanya nazo kazi. Kwa hiyo bwana furniture za Mwijaku kuanzia sebleni, dining na sehemu nyingine mbalimbali amepewa free, yani ni free boti, free of charge. Au bwana Bwana Mwijaku bwana amepewa furniture bure, lakini mjengo ndo hivyo amejenga yeye mwenyewe. Kwa hiyo watu wengi sana kiukweli, watu ambao wanamsema wanamcheka Mwijaku kwamba ni chawa na nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwenye mafanikio kama haya ndio sehemu ambazo Mwijaku anawanyamazisha. Yaani anawanyamazisha kimya wale wabaya wake ambao waga wanamponda. Sasa hivi sasa wanabaki tu mdomo wazi kwamba da bwana jamaa pamoja na kwamba anajichetua mitandaoni, lakini at the end of the day mambo ya maana kabisa anayafanya. Lakini pia nimekuelezea kwamba Issa Tambuu bwana amekuwa akimuumbua Mwijaku kila pale anapojisifia kwamba jengo lake ni la thamani na vitu vingine kama hivyo. Issa Tambuu bwana amekuwa akimuumbua Mwijaku kwamba ule mjengo bwana haufiki thamani hiyo anayoitaja yeye ya bilioni 4.3, hata milioni 450 ule mjengo mwenyewe Issa Tambuu anakuambia kwamba hauzidi. Na hii ni kutokana na kwamba huyu Issa Tambuu mwenyewe ni moja kati ya watu ambao wanafanya biashara hizo za ujenzi wa nyumba na kuziuza. Na kikubwa sana ambacho amecriticize Issa Tambuu kuhusiana na mjengo wa Mwijaku, amedai kwamba mjengo kama umejengwa Mbagala kuelekea Kigamboni huko, thamani yake lazima itakuwa imeshuka. Majengo ambayo inayojengwa maeneo ya Ununio, Mbweni, Bunju Beach ndio majengo ambayo sasa hivi ina thamani kubwa. Lakini hata kama ukikutana na mjengo classic katika maeneo hayo hauzidi milioni 900. Sasa huu mjengo wa Mwijaku unafikaje bilioni 4.3? Au tu ameamua kuwatishia watu waogope kujenga, wahisi kwamba kujenga mambo ya ujenzi ni gharama. Bwana, hicho ndicho ambacho amekizungumza Mwijaku. Sorry, amekizungumza Issa Tambuu kuhusiana na kile ambacho Mwijaku amekuwa akijitamba huko mtandaoni. Kwa hiyo bwana, mambo yanazidi kuwa magumu, mambo yanazidi kuwa mazito, mambo yanazidi kuwa mengi kwa upande wake Mwijaku na mjengo wake ambao sasa hivi ndio moja kati ya vitu ambavyo vina make headline huko mitandaoni, sio kawaida. Watu bwana wanafuatilia kwa karibu kabisa kuweza kuona vibweka vingine ambavyo Mwijaku anavifanya. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini kwenye comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile bwana, hakikisha tu una